Kaa na mkandarasi wako mfanye reschedule kuhakikisha kwamba mkichelewa sana mwezi wa tano, la kwanza hilo. Jambo la pili, nilitaka sana tusisubiri mpaka mradi uishe afu twende kwenye hizo procedure zingine. Kwa sababu mimi nimekuja hapa ili jengo limesimama. Ndio maana nakwambia kwamba najua kwa nini mmesimama na nitaka tu nielewe uelewa kama tuko pamoja. Na kwa sababu umethibitisha mwenyewe ya kwamba tatizo ni procedure lakini foundation ina meet standard. Maana yake let's work day and night tukamilishe mradi. Jiji la Arusha halipaswi kuwa na hiyo ofisi. Hiyo ofisi sio hadhi ya jiji la wapi? La Arusha. Na demonstration ya leadership ya kwanza ni mabadiliko ya mazingira yaliyopo. Yaani ndio maana ya kwamba Rais Samia amekuja ametupa kila kitu. Kwa sisi lazima tuwaonyeshe wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba tulivyopewa ndio hivi hapa. Sio story ya kuanzia 2021 jengo ile. Sasa kama mradi unasuasua hivi na mna mazingira yote, maana yake ni changamoto. Kwa hiyo mimi nitaka tu kwamba procedures zile zingine zote za kwenda kwenye finishing zikamilike mapema. Kama ni interior designer wa kuhakikisha kwamba hii structure tuliyoiona ndio inatokea, habari ya madirisha, habari ya setup ya rufu, habari ya milango, habari ya tiles, habari ya nini, vyote vifanywe kazi ili sasa wakati wewe unakwenda kumaliza mwezi wa tano hakuna muda wa kusimama. Ni phase ya kwanza imeisha msingi, inakuja phase ya pili. Yaani inavyoisha phase ya pili inaingia phase ya sio, inaisha phase ya pili mnaanza tena vikao. Sasa hapa tukague jengo kama lime
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ujumbe wangu mkubwa, kwa sababu tunataka hili jengo likamilike. Hatutaki tena DC. Nasikia mstahiki meya?
Ndio.
Yaani heshima yako wewe wakati unaenda kwenye uchaguzi 2025 kwamba tulikuwa hatuna ofisi, sasa tumesimama na madiwani kidete, tumekamilisha ujenzi.
Ofisi.
Kumbukeni hili jengo sio mali ya sisi viongozi. Hili jengo ni mali ya wananchi. Sasa nataka kuona kazi inafanya nini?
Inaendelea.
Na pia huwezi kutengeneza, mimi sijui, sio mjenzi, sio engineer, lakini siye kuona structure, msingi mtu mwingine, boma ni mtu mwingine, finish ni mtu mwingine. Tunampaka mkandarasi mmoja alafu yeye anaweza aka subcontract ili baadaye tuje tuumbane mtu huyu
Moja.
Sasa tukiweka watu tofauti, maana yake utakuja kumhoji nani? Sisi tunachotamani heshima yetu ni matokeo, kwamba serikali iliahidi na imetekeleza nini ahadi. Uumbaji huu Mungu aliumba watu tofauti tofauti, hatuwezi kulazimisha wote tukawa aina, lakini kwa sababu tumewekwa kwenye jukumu, sio tamani tumuone. Wewe fikiria jengo kama hili, mwezi wa 9 hivi wa 10 anakuja rais wetu kuweka jiwe la msingi, ni heshima.
Kwanza mimi nimshukuru mkuu wetu wa mkoa, amekuja Arusha na miezi 6, lakini amefanya mambo makubwa sana. Lakini leo amekuja kwenye ofisi ya jengo la jiji jipya ambalo tunalijenga na ametoa maelekezo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuhakikishie kwamba maelekezo yote tumepokea. Na la pili niseme Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka dakika hii kiukweli hatumdai chochote, ni yeye ndio anatudai. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jengo hili kama ulivyosikia walisema itakamilika mwezi wa 7 kwenye hii superstructure hii eneo la pili. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naomba ni declare interest, mimi ni mkandarasi. Hakuna sababu ya kusubiri mpaka mwezi wa 7 ili kusaini mkataba wa tatu. Tunaweza tukausaini sasa hivi, na mimi nitakaa na kamati yangu ya fedha, baraza la madiwani pamoja na wataalamu tuangalie modality nzuri ya kuhakikisha huo mkataba unasainiwa ili kazi ziende simultaneously. Kwa mfano hapa palipoisha kazi za fitting kama plumbing, electricity, internet line inawezekana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusubiri mpaka mwezi wa 7.